Nalimyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. 10. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali, wala utajiri, wala utukufu, wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa. Nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Akaja Sulemani akatoka mahali pa juu pa Gibeoni, toka mbele ya hema ya kukutania mpaka Yerusalemu, akatawala juu ya Israeli. Nampenda sana Sulemani, majibu yake. Kwanza ametawazwa kuwa mfalme, alafu anamwambia Mungu ni wewe umenitawaza. Alafu sio tu kunitawaza kuwa mfalme, anasema yani nitawezaje kutoka na kuingia mbele ya watu wako hawa? Mbele ya watu wako, sio watu wake. Kumbuka ni kiongozi anawaongoza ndio, lakini anamwambia Mungu, yani mimi nitawezaje kutoka na kuingia? Hiyo hekima nitaipata wapi? Kumbuka hawa ni watu wako, anamwambia Mungu hivyo. Lakini pia Mungu anapomuuliza ni nini anachokihitaji, anamwambia Mungu, mimi naomba tu hekima. Hekima tu, hilo ndo ombi langu. Na Mungu akamwambia sasa sio tu hekima, yaani kujitakia mali, kutaka utukufu na nini, vyote hivyo. Nakumbuka nikiwa mdogo tushaisimuliwa kwenye makambi, kuna baba mmoja walitembelewa na malaika. Sijui ni hadithi ya kweli. Walipotembelewa na malaika, yeye na yani mke na mume wakiwa nyumbani wakatembelewa na malaika. Walikuwa wanahisi njaa. Basi malaika alipofika akamwambia niwafanyie nini? Mume akajibu haraka, tunaomba chakula. Yaani utupatie hapa chakula na namna gani gani? Kumbuka, yani yule malaika alipokuja aliwaambia waombe maombi makubwa matatu. Mume akasema sisi tunaomba chakula. Mke akamwangalia sema ni wewe bora tu ungekuwa mbuzi. Ombi la pili tayari mume akawa mbuzi. Kumbuka tayari umeshaomba maombi mawili. Sasa limebaki ombi moja. Malaika amemwambia ombe maombi mangapi? Matatu. La kwanza mume ametaja haraka chakula kwa sababu ana njaa. La pili mke akasema bora ungekuwa mbuzi. Kweli kageuka kichwa cha mbuzi. Sasa hapo ombi la tatu mke anauliza sasa hapa tuombe ndo utajiri au niombe mume arudi kuwa nani? Kuwa mwanadamu. Ikabidi ombi la tatu ndio kurudi kuwa mwanadamu kwa mume wake. Na maombi matatu malaika akaondoka, wakawa wamepata vitu ambavyo yani ehe. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anaweza akatuuliza unahitaji nini? To set priorities. Kwa hivyo tutatoka hapa, ombi letu kubwa tumwambie Mungu atupatie hekima. Kwa hivyo Mungu anatamani tuombe jambo jema. Tusiombe kama yule mama pale na familia yake. Tuombe jambo jema, tutafakari kabla ya kumuomba na tumuombe Mungu hekima. Tukitoka hapa tukirudi, we are pastors. Kwa hivyo Mungu atusaidie, Mungu atupiganie, tuombeane tukienda huko, tukumbukane. Muombe mmoja utakayekumbuka kwa siku. Hii itatuletea mafanikio na umoja katika darasa letu. Kwa hivyo Bwana atubariki sana na Bwana abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.